Nakuletea kesi kuangalia basi natumia muda gani.
Ningetaka shikamoo, ningeenda shuleni ningeamkiwa shikamoo 3000 kwa mara moja. Wewe unafuata nini hapa?
Mimi mzee nimekuja kukujulia hali.
Ili we nini? Wewe ni nani?
Mimi kama mwanao.
Mwanangu.
Eh.
Wewe sikufukuza hapa. Mimi babako mimi.
Mzee pia hapo sitoshi.
Nasema hivi, nenda kamuulize mama yako, huenda ikawa labda alibadilishiwa mtoto hospitali. Wewe sio mwanangu.
Ungemwambia yeye alivyokuwa hai.
Nimwambie mimi nahusu nini? Bwana sitaki, sitaki, sitaki kabisa kuona nakwambia. Sitaki, hebu naomba nielewe. Mtu kama hataki jambo hataki.
Bila kuja kukuangalia hali yako.
Unajua siku zote watu wanasema dalili za mtu kufa huwa anakuwa na vituko. Wewe unataka nife, unataka ufe. Wewe kachukua panga naye. Yuko wapi mwana haramu? Wewe pumbavu mkubwa wewe, mshenzi kabisa. Ungekaa hapa ningetanya tanya viungo vyako kama mtu anavyoweza kumtanya kuku viungo. Yaani kichwa, shingo, kipapatio, mgongo, gungunyo, bungubungu, paja, ugoko, vile mpaka kucha. Mwanaharamu. Huyu mimi mtoto nahisi kwa kuzaliwa huyu alijaambiwa na mama yake, ndio maana hana akili. Hana adabu. Eti mzee unatembea tu wa kizazi, unatembea na mke wako wewe. Mshenzi mwanaharamu. Hapo eti mama kaondoka hapo kwa sababu pengine mama kaondoka na matatizo yake. Hanilizishi pumbavu mkubwa wewe. Shenzi nini? Huyu watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kutafuta mizizi, wanywe wapate mtoto. Wengine wanaenda sijui makanisani kuombewa wapate watoto. Wengine wanaenda kwa mashehe kuandikiwa makombe wapate watoto. Lakini laiti kama tungelikuwa tunajua mitoto tunaozaa haina akili kama hii, ningemwambia mke wangu toa hiyo mimba. Mbavu mkubwa. Angekaa leo angekuwa cha mtema kuni, mwana haramu huyo. Ningekata nyeti zake alafu ningetafuna bila chumvi mshenzi.
Shoga yangu, mtoto hajalala huko kwako?
Shoga yangu. Hapa kwenyewe natafuta, nakuja kwa kuja kumulizia mtoto wangu kama kalala kwa hapo. Mtoto hajalala hapa. Na hapa nilipo sijakunywa chochote wala sijafanya chochote. Nimefanya nimtafute mtoto mpaka nimpate.
Mimi mwenyewe sijakula chochote, yani kama unavyoniona. Shoga, tunafanyaje shoga yangu?
Yaani kikubwa hapa tuende kwa mkuu, tutafute watoto wetu.
Yaani mtoto wangu ananiuma shoga, ananiuma huyu mtoto.
Mimi hata sielewi hapa nilipo.
Hey. Yaani nikwambie.
Nishachanganyikiwa, sielewi mtoto utampatia wapi mtoto mimi.
Mimi tangu unavyoniona, asubuhi sijakula chochote mpaka sasa hivi.
Twende kwa mkuu.
Mwanangu, mimi kijiji chetu hichi na tamani hamna yani. Hivi asubuhi nimesikia kwamba kuna watoto watatu wameuliwa kule mtaloni.
Leo hii
Hii wameuawa.
hilo sikulisikia.
Mimi asubuhi nimeamka napita pale hali nasikia watu wanaongea. Kuna watoto wametupwa mtaloni wameuliwa.
Leo hii
Leo hii
Za saa ngapi?
mimi nimesikia asubuhi, yani asubuhi.
Mbona kila kukicha kunakuwa na matatizo?
Na watakuwa safari hii.
Watakoma, yaani leo nakwambia. Hey, wewe subiri.
hivi hawajui kumbe kumetokea nini hapa kijijini? Wanapita pita tu.
Bigi. Achana nao. Unajua wanawake tena.
Si Mama Rashidi yule.
Achana nao.
Ndiye mara shida, lakini wewe acha naye tu.
Ukiona hivyo kuna sema kumsuta mtu huko.
Kusutana.
Hapa tuangalie swala hili tuone.
Hapo isitoshe labda anapigana.
Mama yangu wewe. Ng'ombe ameenda wapi? Mama yetu baba yetu ndio nimewapeleka malishoni afu ng'ombe hawapo. Ameenda wapi ng'ombe? Ah! Mungu wangu wewe. Hao watakuwa wameibiwa. Hao ng'ombe watakuwa wameibiwa. Nitamwambia nini baba mimi? Akiniuliza nitamwambiaje? Mimi ng'ombe ndo niwapeleke malishoni afu saa hizi mimi nipo ng'ombe hawapo. Si nitakuja kupigwa mpaka nife. Eh, Mungu wangu wewe. Alafu naamka. Sasa haiwezekani kwa sababu ng'ombe asubuhi wapo. Mimi naamshwa nipeleka malishoni, naamka ng'ombe siwakute. Haiwezekani, lazima nikamwambie mkuu. Hii haiwezekani kabisa.
Halo? Ndio, nimeshafika. Nipo stendi hapa. Umesema niulize kwa nani? Kwa mkuu. Kijiji chenyewe ndio tunakaribishana kwa hivi. Mambo kweli jamani.
Ndugu zangu, hii hali imetuchosha. Hii hali imetuchosha kabisa. Hivi nyie mnafikiria huyu kiongozi wetu sisi anatuchukuliaje sisi? Nyie mkiangalia kabisa anatuchukuliaje sisi? Cha msingi hapa ni kuondoka, kumfuata huko huko. Kweli.
Kweli kabisa.
Yaani sisi tumeshachoka. Hii hali hapa kila siku sisi hapa tunateseka. Yaani naona yani hatufuatilizi. Yaani kiongozi anajua kabisa sisi hapa kuna matukio yanatokea ajabu, lakini yeye hatafuatilizi. Hivi jamani, mkifikiria nyinyi mnachukuliaje hili swala?
Cha msingi hapa ni kuondoka. Yaani hakuna mjadala.
Lakini tunaondokaje? Wanakijiji wengine wako wapi?
Alafu unajua ni mpuuzi. Kwani sisi kina nani hapa? Sisi kina nani? Hapa tunaondoka sisi kama sisi. Sio kopo na lake alipo.
Yaani hakuna kusubiri mwanakijiji mwingine, sisi tunatosha.
Tise.
Ah, twendeni.
Ni salamu kwa wagonjwa mlio hospitalini na tinawapa. Iya. Iya. Hizi ni salamu kwa wagonjwa tulio kijijini na tinapewa pole. Iya.
Mkuu.
Iya. Nane nane. Mmejazana. Iya.
Mkuu, tumekufuata wewe bwana.
Najua. Mbona sura zenu hazina tabasamu?
Tunatabasamu gani wakati tunakufa?
Hawa ndo wamekuja. Wamesema eti tuje hapa. Mimi sijui. Wamesema eti tuje hapa.
Jamani, nilishawaambia kwamba mkuu haya mambo atamaliza, hamkusikia.
Mna matatizo gani?
Mkuu. Tulikuwa kikao na wewe. Si eti jamani?
Ndio.
Kikao gani?
Sikia mkuu, sisi tumechoka. Tumechoshwa na hivi vifo vya hapa mtaani. Umeona? Issue ni kwamba tunachotaka hapa ni amani. La sivyo tutafanya sisi wenyewe. Alafu nyie kwani mnakuwa mama? Eh? Mnashindwa kumueleza huyu. Sisi tumeshachoka nakwambia. Tupo tayari kwa lolote kwa chochote. Mmenisikia nyinyi?
Ndio.
Hapa tutaungana, kama umeshindwa tutafanya wenyewe.
Ndio.
Tuondokeni kama ni vipi hapa. Wewe vipi wewe? Alafu mwacheni ujinga huo mnaofanya, sawa?
Wewe.
Ndio.
Wewe. Wewe mwanamke wewe.
Nini?
Mmesema mmechoshwa na vifo.
Ndio.
Sikilizeni. Kama wewe ungekuwa una uwezo ya kuyatatua hayo matatizo, ungetatua huko huko kabla haujaja.
Kwa hiyo tumefanya makosa sikuja hapa.
Mimi sina turubai la kuweza kuzuia vifo visitokee hapa. Sasa nakaribisha maswali kwa wanakijiji wangu. Karibuni.
Sasa mkuu, mimi swali langu ni kwamba ile siku ya kwanza tulipokuwa kwenye kikao kwamba panga zilirushwa mbili zina damu. Sasa hatujajua ni kina nani na wanatokea wapi. Je, sisi tunaishije kwenye hichi kijiji bila kuwa na amani? Hebu tuambie mkuu, tunafanyaje?
Asante sana. Natoa nafasi kwa mtu mwingine tena.
Asante sana chifu wetu. Swala liko hivi kiongozi. Kuhusu matatizo yanayotukuta katika kijiji chetu. Tumekuwa tunakosa amani. Tumekuwa tumeshindwa hata kwenda mashambani kutokana na hii hali iliyotukuta hapa katikati. Kwa tunaomba tusaidie kiongozi. Tumechoka kwa kweli, sio siri yani. Tunaumia. Yaani mimi binafsi mwenyewe nimeshachoka. Kama ile hali iliyotukuta juzi, ile mapanga yaliokuja mawili na damu. Hatujajua alitokea wapi. Na ulikaa kimya. Tafadhali.
Asante sana. Natoa nafasi kwa mwingine.
Mkuu. Naona hivi vitendo vinavyofanyika ni vijana wa hapa hapa. Hawatokei mbali.
Yeah.
Na ndio wanatufanyia unyama. Tunaomba utusaidie.
Nimekuelewa sana. Ulichozungumza wewe ni kweli. Kuna vijana hapa wa kijiji hiki watakuwa wanashirikiana tu, na kutakuwa kuna mgeni ambaye ameingia kwenye kijiji hiki anayeonekana ana akili sana, na ndio maana baadhi ya hivi vitu vinaanza kujitokeza. Ila leo nimekuja na kombora, nitawaonyesha.
Mkuu,
Aha, kuna kijeba hapo?
nataka niongee na mimi.
Nyanyuka! Ya. Wewe mtoto mdogo unataka kuzungumza kwenye kikao cha wakubwa. Toi! Kawinde ndege!
Tayari mkuu.
Ameondoka?
Ndio.
Safi safi. Sasa baada wanakijiji tumewaelewa vizuri sana, na asanteni kwa kuweza kunifikishia ujumbe kama huo. Hongereni sana kwa wote ambao mmeweza kutoa mada zenu na kuchangia mada yenu hapa, lakini hamkujua mimi tulikuwa tuna kitu gani ambacho kinahitaji kuongea na nyinyi. Naomba niwaonyeshe kitu ambacho kitawapa faraja. Mmemwona huyu aliyesimama mbele yenu hapa? Huyu anaitwa ndugu mpelelezi. Anaitwa ndugu mpelelezi. Ametoka ngazi za taifa juu. Nimemleta hapa katika kijiji hiki kwa ajili ya kufanya upelelezi ya matukio yote ambayo yanatokea katika kijiji hiki. Nadhani huyu ndo atatupa majibu yote. Huyu ndo atatupa nguvu ya sisi kulala nyumba zetu, katika nyumba zetu milango wazi. Huyu ataturudishia amani na furaha katika kijiji chetu. Matatizo, majanga yanayotikuta wote hayatotikuta tena. Mtalala nyumba zenu milango wazi. Mwenye mbegu zake, mwenye nafaka zake atazitoa nje kuanzia leo. Yote kwa sababu ya mpelelezi. Makofi kwake mpelelezi. Mpelelezi, hiki ndo kijiji changu chenye matatizo. Nimekuita hapa kwa ajili ya kufanya upelelezi na kuhakikisha kuwakamata wahalifu wote wanaoniharibia amani katika kijiji changu. Umetoka serikalini wewe, nakutegemea sana, sawa? Mpigieni makofi tena mengi kwake. Naomba jitambulishe jina lako vizuri, uhakikishie, halafu tutatoka baadaye tukaongee. Gharama zote wana kijiji hamtotoa, nitatoa mimi hapa. Karibu.
Asante sana. Jamani, kama nilivyotambulishwa hapa, nafikiri wengi wenu mmeshajua ujio wangu hapa. Mimi ndo mpelelezi, nimekuja kuungana na nyinyi wananchi ili kutatua tatizo. Kwa hiyo jamani, naombeni mniunge mkono.
Nadhani hatitokuwa na maswali ya aina yoyote kwa sababu nishamsimamiza mpelelezi mbele yenu. Ninachokitaka sasa, leo atalala katika kijumba changu cha uchifu niliyokabidhiwa na wazazi wangu. Kesho ataanza kazi rasmi. Ukifanikisha hili jambo, kila mwanakijiji atakuchangia mbuzi mmoja.
Na nitahakikisha hapa unaondoka na mke kwa ajili ya historia. Asanteni sana. Wanakijiji, mkutano umeishia hapa. Tawanyikeni tafadhali. Kila mmoja aondoke. Tutaonana siku nyingine. Yeah. Yeah. Na kuganga kupitia hii dawa ya mgomba. Mizimu ya Wambugu, mizimu ya Wasambaa, mizimu ya Wadigo, mizimu ya Wabondei. Na mkabidhi mwana huyu kwenu. Anaenda kufanya kazi ya wanakijiji. Ndugu mpelelezi, baba, mizimu yote iwe chini yako. Mpelelezi, tunakutegemea wewe, ndio kila kitu. Usimuogope, usimuogope mtu yoyote, sawa? Sawa baba, usimuogope mtu yoyote. Mimi naikabidhi mizimu kwako, sawa? Subiri kidogo hapa. Mizimu mumpokee. Haya, nyanyuka. Nenda baba, nenda. Nenda ukapambane nao. Na ukikutana nao usiogope. Nenda waambie mizimu imekutuma. Zama kwenye chaka usiogope, upambane. Watakoma wale. Unaleta uchawi kwa mshirikina?
Bena nywele migumu mpaka inaumiza vidole.
Yangu acha tu kila mafuta mimi ninayoambiwa ya nywele ninaenda kununua. Yaani mpaka nimechoka.
Hebu naye muda wote anachati tu, sijui ukoje. Na wewe anachati naye ana moyo.
Kwani tatizo nini?
Umezidi na wewe bwana. Hapo baadaye ukiomba hata buku huna. Sijui ukoje.
Tatizo kuchati au tatizo nani hii?
Vyombo umeosha?
Sio kazi yako.
Hebu nyosha miguu.
Nanyoosha jamani.
Wande, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Mahaba wazima.
Salama.
Naona amani imetawala sana eneo hili. Mpaka mnatukana tukana. Safi. Hii ndiyo kazi ambayo imemleta hapa mpelelezi.
Kuna amani gani?
Au mnaonaje?
Hamna hata amani hapa mkoani. Hapa yenyewe tumekaa tunasukana, lakini tunasukana kwa machale. Yaani macho huku macho huku. Tuangalie hapa.
Yeah. Mnataka kuniambia hamna amani?
Hamna hata amani hapa.
Hofu zenu tu bwana. Mbona tumepita huku kote huku? Wanakijiji wananisifia mkuu. Sasa tumeanza kupumzika bwana. Amani imetitawala vizuri, tunashukuru kwa kumleta mpelelezi. Na waambia ukweli.
Yule mpelelezi yule, mambo anayoyafanya huko, anakwambia mambo ni hatari. Anawatimua watu msituni huko.
Nachinja, nachinja, nachinja. Nachinja. Nimesema nachinja, lakini nachinja mimi siachi. Nachinja, nachinja. Nachinja, yani siachi. Pumbavu. Nachinja. Ah, ombea ombea walikuwa hapa pumbavu. Yaani ningewakuta nyinyi. Nyie mnakula bata, mimi leo nachinja bata. Huyu nani sasa kama sio bata? Nyie si mnakula bata, mimi nachinja. Simwachi, naenda kumchinja nyumbani. Nimchinje hapa. Ah. Naenda kumchinja nyumbani. Kwangu huko.
Yeah. Yeah. Watu mpelelezi. Mpelelezi baba. Yeah. Watu wabaya hetete nane we. Nane nane nane. Watu wamemnyofola roho. Mpelelezi. Baba acha masiala baba, kwangu hapa titaonekana nimeua mimi jamaa. Mpelelezi. Wana kijiji. Wana kijiji. Wana kijiji. Yeah. Yeah. Watu wamemnyofola roho mpelelezi jamaa. Itaonekana mimi nani, nitaonekana kama mpelelezi baba. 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 Nijibu basi hata kama umekufa baba. Kijiji kinaheta pabaya hiki. Watu wananyongwa mbele kwa chifu mkubwa mbele yangu baba. Wana kijiji. Wamemwonga mpelelezi jamaa. Mpelelezi. Baba mikono yote ile. Baba yakwisha baba. Wana kijiji. Mpelelezi, mpelelezi. Wana kijiji. Yeah.
Kuna mambo nataka nikwambie.
Mambo gani tena?
Mimi sitaki ku. Nataka utemee akili sana.
Unakumbuka ile tukio ambalo limetokea pale? Hapa kati.
Matukio yanatokea mengi, hebu nieleze moja wapo.
Ati achana na tukio. Nataka sasa ucheze mchezo.
Mchezo gani?
Kwa mzee Jekuu.
Ehe, mchezo gani?
Kuna ujumbe titakupatia. Umfikishie ule ujumbe. Ya. Nataka ucheze mchezo mmoja wa hatari sana.
Nusu kupona, nusu kufa.
Nusu kufa.
Lakini tutaongea mengi sana. Acha kwanza nikupatie huyu ng'ombe hapo.
Atende lile pale kwa lile pale.
Lakini ng'ombe iwe siri yako.
Na pia wewe siri yako. Usije ukanaefu ukaniuza na wewe. Unaweza ukanipa kazi afu nikafika kule mchongo kwa akuja hapo njoo na panga na shoka. Sio ukanifanyia mambo ya ajabu. Ah, twende.
Ulikuwa unasemaje bana? Maana niko tayari kwenda ofisini sasa hivi. Ndio maana kutata shati sijavaa.
Mzee wangu, hili jambo ambalo tunataka kukuambia, kama ningekuwa nimesimuliwa ningejaribu kidogo kufanya utafiti, lakini nimeliona mwenyewe kwa macho yangu.
Jambo gani?
Mwanao ameharibika,
Mwanangu mimi?
mwanao amekuwa mbogo.
Hansi huyu?
Hansi huyu huyu, ni heri usingemfukuza kidogo, angebaki kuwa na heshima heshima, lakini ulivyomfukuza ni sawasawa na panga ambalo limeenda kunolewa katika majabali. Sasa amekuwa moto wa kuotea mbali. Hansi sasa ni wa kunyonga, Hansi ni wa kuua, kachafuka. Usije ukabahatika kuingia katika pori kutafuta kuni, ujue roho yako imedondoka.
Hansi huyu?
Hansi huyu huyu.
Ndio maana mimi nakwambia kwamba wengine hatuzai watoto, tunazaa mashetani. Yule ni mshetani, na ndio maana nimemfukuza hapa nyumbani. Yule angeweza kuniua hata mwenyewe kunipiga na panga.
Baba, kuna sehemu kanipita kama swala anakimbiza chui.
Yeye Hansi huyu.
Shau! Kuja kugeuka, shau! Kuja kugeuka, shau! Yaani unaambiwa zile rasta zake zinapepea, utafikiri nguo ilikuwa katika kamba imekauka. Baba, mji umechafuka kwa sababu ya mwanao. Tata hiyo.
Sasa hicho kuzungumza sawa. Mimi nitatoa amri. Nitatoa amri kwamba atafutwe na askari popote atakapopatikana, apigwe pingu, apelekwe yule wilayani, ende akafungwe. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji na pia ni baba yake, sitaki aonekane machoni kwangu. Kwa sababu hata mimi nafukuza nyumbani hapa, sikusema kwamba mimi nilipenda, ila vitendo vyake vilikuwa vichafu sana kiasi ambacho
Kwani yule mtoto ulizaa na mwanamke kabila gani? Maana sasa hivi ukimwona na mieleni kajaa mishanga, yani simuelewi helewi.
pana. Unajua wanawake wakokota okota hawa.
Uliokota. Mzee wangu.
Na ndio maana mamake nimemfukuza. Mamake ana tabia chafu, yeye mwenyewe ana tabia chafu pia. Nikashindwa, nikawafukuza.
Basi bwana, mimi mzee wangu kaone hili swala nisikae nalo.
Sawa.
Nije nikupe taarifa kwa sababu aliondoka kwako vibaya, asije akarudi kulipiza mabaya.
Nashukuru kwa kunipa taarifa. Nashukuru kwa kunipa taarifa.
Ehe, kidogo nao ukae ukiwa na hofu, tikihelewa kabisa kama mwanao amefikia hatua mbaya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio swala ambalo limenileta hapa.
Sawa sawa.
Basi mimi mzee nikutakie kazi njema.
Haya, asante.
Nikutakie kazi njema na mimi nikawajibike kidogo.
Asante. Asante. Asante.
Sema mbio sasa hivi unipi au kuna mtu mwingine?
Bado utapiga mbiu. Wewe utapiga mbiu.
Hamna mbuyu basi.
Hamna tabu.
Haya haya. Haya bwana mzee wangu, asante.
Sawa mzee wangu. Sasa ufanye hivi. Maana wale vijana bwana ni hatari sana. Unamjua Mkombozi? Tunafahamu alivyo.
Ndio.
Huyo hapo.
Sina mwanangu. Mbona nielezea mambo ya nani na nani? Kwa hiyo mwanangu amemuua.
Kabisa? Yaani nimemkuta kwa macho yangu.
Na mimi mwenyewe amempaka saa 4 usiku aje kunichomea nyumba moto nilikuwa ndani.
Sasa ndio hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo uwe makini.
Na petroli ashanunua.
Sio petroli dumu zima. Dumu zima amenunua ameweka kijiweni kwao.
Sasa ni hivi, sikiliza. Wewe ulioniletea hii. Kwanza nakushukuru jambo la kuniona haina shaka.
Sawa mzee.
Jambo la pili, mimi leo sasa hivi nikiingia ndani natoka nikiwa nimevaa nguo za shamba.
Kwenda shamba.
Yaani nashika nini? Nashika jembe. Naenda kule Lutindi. Unaona, nikishafika Lutindi jembe naacha kule na geukia kwa upande wa pili wa mlima kule nitakuwa nimeshakimbia hivi hivi. Nakuomba tafadhali.
Sasa usichelewe sasa.
Sichelewi.
Wakikukuta hapa.
Wakiniona na jembe unajua mimi ni mashambani watanifuma tu usiku.
Sawa.
Asante. Haya bwana.
Lakini pole sana mzee wangu.
Haya, kwa ile kuonana bwana.
Sasa lakini pia ukifika huko usiambie mambo yako ya ajabu ajabu nini.
Sawa sawa.
Hata sasa huku usimuona nikwambia, huko utakakoenda hata kuambia.
Ila naomba kitu kimoja.
Kuuliza mwambie bwana mzee nililala naye amesema kwamba atakwenda tarudi, ila kaniachia mimi nyumba yake, nakaa na mifugo yake, na kuomba tafadhali ndugu.
Sasa mimi nitawaambia hivi. Mzee bwana kapigiwa na ng'ombe wake, sasa kaenda kumtafuta huko mchungajini.
Ila kaniambia nani? Kaniambia mimi nikae nyumbani kwake, hapo niangalie na ng'ombe wake na kuomba bwana tafadhali.
Sawa, jitahidi sasa.
Ah, sawa.
Mimi ndo naondoka.
Asante sana, asante.
Ah, pole sana.
Ah, si.
Haya bwana.
Ah, na kweli mtu ujafa watu mbili.
Mkuu, mpaka saizi hawaja wageni.
Mkuu. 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 Hata anatokea wapi mkombozi? Yaani nina shauku kutaka kumuona.
Saa 3:20 bado hajatokea, tangu saa 1.
Maswali gani tunaulizana? Wewe kwenda homa. Wakati tunamsubiri wote hapo naniuza atokea wapi?
Wale waliosimama kule waharibu, wale waliosimama kule nyuma.
Anatokea mgongoni kwangu. Uhuzi nini wewe? Mimi mwenyewe namsubiria huyo alafu ananiuliza hatokei. Anatokea wapi sasa? Kwenda homa.
Kombozi, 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 Kombozi,
Hujambo dada?
Sema.
Hai, wapi saizi jioni?
Anaenda hapo mbele.
Ah, lakini tambue hizi ni nyakati za hatari na si unajua kijiji kilivyochafuka lakini.
Kuna mtu namwahi. Sasa wewe mkombozi yupo, kwani kuna tatizo? Sina amini sasa hivi kijiji chetu kina amani kwa sababu mkombozi ameshapatikana. Eh?
Eti eh?
Ndio.
Basi nakuomba uwe makini sana.
Sawa.
Nitambue hilo eh?
Haya, ngoja mimi niwahi.
Haya. Wewe unanijua unanisikia wewe? Maanko wawili. Anko mmoja pale. Ingeona vilasta. Ah, dada. Sina. Wauaji wale.
Wauaji wale. Najuta mimi kuchukua hela ya watu. Mimi najua kila siku advance ndo zinawaponza watu. Ma MC kwenye kumbi za harusi wanataka advance. Waigizaji ukiwaita sehemu wanataka advance. Madensa wanataka advance. Wanaokuaga kwenye ndondo sijui au mpira wa miguu advance. Waimbaji walio yona advance. Lakini sijawahi kuona hata siku moja mtu kapata diploma au degree. Au kila siku advance. Yule dada na roho mbaya. Mbaya karangi yake mweusi na roho mbaya kweli dada. Mwenyekiti sijui mkuu atanielewa. Hivi mama yangu anajua kweli kanafanya hii kazi mimi mama yangu? Ah, nikifa. Hichi ni kielele tu. Ah, mama yangu.
Mnyama amenipola. Mnyama ameniumiza, alikuwa amenipiga.
Manyaza, manyaza sio. Nimesema manyaza. Manyaza. Nyamaza. Kulikoni?
Wamenipiga mabapa hapo juu.
Wamekupiga nini?
Mabapa.
Mabapa haya konyagi au?
Ina maana sasa wamezunguka kote. Wameamua kugusa himaya yangu. Eh? Wanaamua kukukaba wewe mjomba wangu.
Hivi unajua kwamba walikoingia, kwa sababu kama mama yako wewe hayupo, huyu ndio mama yako. Kwa sababu katoka umamani. Sasa walikoingia wameingia choo cha jeshi.
Wako wapi?
Wako hapo juu hapo mjomba.
Tuachane nao, tutawafuata kesho.
Tite, twende.
Tutawafuata kesho. Kesho nitawafuata mimi.
Hebu twende.
Wapi? Ha?
Sasa yule ndo mwenye kazi yake. Sawa.
Anafuata.
Tulia wewe, kaa kimya. Tulia.
Klo. Na klo. Na klo. Ni hela hizi. We. We. Shamba yako. Kondoo kafika kwa Masai. Sasa ujiko. Oh. Yeah. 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 Ima. Yeah. Mageni alegee huyu. Wana kijiji msio na wasiwasi. Mimi ndiyo mkombozi. Nimeanza na huyu fala niliyemtia kwenye bega, na kesho nitamweka fala mwingine kwenye bega langu la pili. Mimi ndiyo mkombozi, mkombozi wa wananchi. Kwa taarifa, ni mwepesi sana huyu. Kama nilivyomweka kwenye bega, mwingine nitamkunja kunja, nitamtia mfukoni. Kama nilivyoahidi mapema kwamba mimi ndiyo mkombozi, mkombozi wa wanyonge. Mimi sio mcheshi, lakini ukinitekenya nacheka. Wana kijiji, mimi mkombozi. Wana kijiji, mtalala milango wazi. Wana kijiji, hamtoibiwa mahindi. Wana kijiji, mpunga utakuwa salama. Japo najua kwamba sasa hivi mmevuna mpunga mwingi umeenda na maji, sio na wizi, na mpunga mwingi umekuwa mweusi kama pilau, lakini nawahakikishia nitausafisha kwa jiki. Mkombozi oye! Mkombozi hura hura! Marabuku.
Hatina sababu ya kubadilisha tahiri ambalo halina panya, na hauwezi kuzuia mafua kwa kufumba mdomo. Dunia nzima hakuna rasta mwenye kipara. Usitabiri ambayo hauwezi kuyafahamu. Kwa ulichokifanya unajihisi huko sahihi. Yeah.
Unajua duniani kuna vitu hivi hivi, kuishi na kufa. Unatakiwa uvitambue hivi.
Yeah.
Mimi yule Mtu nilivyomkamata kule porini. Kwanza unajua tumetwangana sana mangumi, nikamtia mbao. Piga bonge la baga. Kampiga bonge la tama. Kaonekana bado toshi, kamtia kisu cha kwanza, kamtia kisu cha pili, kamtia kisu cha tatu, cha nne, nikamtia cha tano.
Wewe mtu mzima.
Akalegea. Baada ya kulegea ndo nikaanza kumkokota na kumburuza. Buruza na kuja naye kwenye jiji. Lakini kufika huku kuna wananchi wenye hasira kali.
Uliwezaje?
Unajua hapa nilipo hapa mwili unasisimka bado nanuka damu. Nalijua hilo.
Ha?
Bado nanuka damu. Nusa. Nusa. Nusa.
Kwenda homa wewe.
Tunatakiwa tujipange na uniambie nini cha kufanya. Si kunifokea fokea.
Mkuu, nataka kuongea na nyinyi. Hao watu wanaosumbua kijiji mimi najua.
Unasema?
Hao watu wanao nani kijiji mimi najua.
Wanaona nini ndio nini? Wanaona nini nini? Au kama sio ndugu yao. Sio ndugu yao anatudanganya. Unawajua? Umeona wapi? Uko mapolini.
Unaweka matako chini. Nimekwambia inama hapa. Ehe, inama. Ina.
Unajua nyumba kwa Ngwanga? Weka mikono hapo kabla sijakukata vidole mimi wewe. Inamisha kichwa.
Mkuu, mimi najua hao watu mkuu.
Mkuu, mkuu huyo mkuu ndugu yako au mkuu nani?
Mkuu nisikilize, najua hao watu
Usimsikilize, sio redio. Chapa akigusa futa.
Mkuu najua mkuu. Mkuu amba nkunda nkuambia mkuu, kunda untoe mkuu, mkubani
Wewe akutoe kupeleke wapi? Akutoe kupeleke wapi? Hakuna kutolewa.
Mkuu mia ntegeza mia mkuu, mkuu mia.
Kwenda na matako.
Chapa. Stand by. Happy. Roll camera. Action.
Mkuu, mkuu.
Mkuu ndugu yako, mkuu mahususi.
Mkuu, mimi nakwambia ukweli mkuu, unanipiga mkuu. Nakwambia ukweli mkuu, mimi mkuu. Mkombozi kutetea. Mkuu.
Ili ni bambiko.
Toka! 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 Lakini hakuwa na nafasi kwa sababu yeye ni mtoto mdogo sana.
Hawezi kuwajua watu kama wale majangili wanaoua watu. It's impossible.
Mimi nakutegemea sana mkombozi.
Sasa mimi ninachotaka sasa hivi
Okay.
mguu kwa mguu, mimi nahakikisha nitawatia mkononi.
Sawa. Asante sana.
Nimekuja huku kwa ajili ya kukomboa kijiji. Sawa? Usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Okay?
Okay.
Okay?
Okay.
Okay, good. Mimi ndio mkombozi. Sawa? Kuwa strong mwenyekiti. Chairman kuu. Kuwa strong. Strong. Yeah. Tukiwa strong. Strong. Strong, strong, strong. Upo nyonyo.
Hadu. Jamani. Nimeweka simu yangu tu hapa jamani. Wewe unachukua jamani simu yangu hapa nani jamani? Wewe unachukua simu yangu jamani nani mara hii nimeweka pale jamani. Wewe unachukua simu yangu mimi nani jamani? Nimeiweka tu hapa jamani mimi. Simu simenunua tu juzi hapa. Ah, nani?
Ila mdogo wako nao umezidi. Swala la usafi utaki, sio kwa nini?
Fanya sintaingia ndani nitaosha vyombo jamani. Kwani wewe si wafagia hapo au? Hamna, sio vipi bwana.
Wana kijiji, mambo yote yako humu. Mimi ndio shujaa wa kijiji. Nyie hamniamini, mwaka huu mtaniamini. Mimi ndio shujaa wa kijiji.
Jamani, si simu yangu hiyo dada.
Shujaa wa kijiji.
Ah, simu yako kweli. Mwizi! Mwizi!
Acha!
Mtoto ni mwizi ameiba simu.
Hebu ngojeni kwanza. Huyu ni mtoto mdogo, ngojeni kwanza.
Wewe mtoto ni mwizi.
Anatetea mwizi huyu. Mwizi anatetea.
Mwachie mtoto.
Nyamaza. Weka silaha chini. Weka silaha chini. Weka silaha chini.
Unamtamani huyu?
Nyamaza. Huyu ni sawa na mtoto wenu. Mwizi sasa. Wewe. Wewe umeibiwa simu?
Ndio. Ndio.
Naomba msimguse huyu. Sawa, tumeelewana?
Ndio.
Kaa chini. Naomba nikuulize maswali mawili. Wewe ni mwizi kweli?
Hapana.
Wewe sio mwizi?
Ndio.
Kwa nini ulichukua simu ya watu?
Nilikuwa na kazi nayo mkuu.
Kazi nayo?
Ndio.
Kazi gani?
Angalieni kwenye simu.
Hebu heta hiyo simu. Heta. Yeah. Yeah. Huyu si mtoto wa Jengua huyu?
Ndio huyo huyo, ndio.
Mtoto wa mwanakijiji mwenzetu leo Anategeuka na kutufanyia sisi uhasama.
Ndio mwenyewe huyo.
Anatuletea majanga hapa kijijini kwa sababu yake yeye.
Lakini mkuu wewe mmoja si mjomba wako huyo.
Mjomba wangu hapa anaonekana ametekwa tu.
Zungumzie na yeye.
Yaani jengua analea watoto vibaya kwa ajili ya kuja kutuharibia hapa kijijini. Nasema hivi, kama mbwai mbwai.
Ndio Ndio.
Liwalo na liwe. Hatuwezi kukubali mwanakijiji mwenzetu atiharibie.
Kweli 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 kabisa mkuu.
Hatuwezi kukaa na mtu anajifanya kondoo kumbe ana ngozi ya chui.
Sawa sawa.
Na siku nyingine na wakati mnapoliona tatizo msianze kwanza kulihukumu kabla mjalichunguza. Tingemuua bure huyu. Kumbe huyu ndio mkombozi. Shujaa huyu. Naomba muende, mimi nitaondoka na hii simu yako, naondoka na huyu. Nataka niende nikafungue na niangalie kuna kitu gani ambacho tunaweza kufanyia kazi, sawa?
Sawa mkuu.
Mbaki na siri zenu.
Sawa.
Sawa. Nyanyuka. Titi.
Pale.
Yuko wapi?
Njoo.
Njoo tu. Si huyo hapa.
Ndio huyu hapa.
Jamani, huyo ni mtu ama swala amewekwa juu ya mti na chui?
Mbona mapembe hapo?
Si mtu kabisa huyu.
Hili si balaa hili. Nane.
Swala gani huyo?
Mama.
Oe. Eh? Mkuu hayupo. Eh? Mkuu yuko wapi? Ala. Wapi?
Yuko wapi?
Yuko hayupo hapo yuko ni?
Beben. Masa.
Kiongozi. Kiongozi.
Nani?
Toka huko. Toka huko njoo.
Nauliza nani?
Toka huko kijana wako.
Si mnamuona? Utativikia miwani ya house. Kijiji kinaisha bwana.
Pia mjomba.
Nani anashika mizimu?
Toka Toka bwana.
Nani anashika mizimu?
Kiongozi gani unaoga? Sasa mbona umetukimbia?
Nyamaza. Nyamaza, hujui mizimu yangu.
Ninyamaze vipi kiongozi?
Kilemba changu kiko wapi?
Ala. Kiongozi hapo unacho kifuani.
Kiongozi kachanganyikiwa ni.
Haki ya Mungu wewe. Kiongozi unatutisha wewe. Au unakula rushwa nini?
Eti majini, majini. Haya, angalia. Sio bure.
Kiongozi, hii hali imekithiri, tunashindwa kuvumilia. Hebu fikiria wale watoto kule waliotupwa kule kwenye ile korongo. Bado hatujua jua walioua ni akina nani. Isitoshe yule mwenye ng'ombe pale, yule anafuga yule mtoto yule. Isitoshe naye ameuliwa na ng'ombe zimeibiwa. Fikiria tunafanya nini sisi? Tunaelekea wapi kiongozi? Hivi hii swala unachukuliaje wewe kama kiongozi kweli? Umemleta yule mpelelezi naye kauliwa tena katupa mlangoni kwako. Unataka sisi tufanye nini?
Labda tikueleze tu kweli. Nimefanya uchunguzi wangu kwa kina kabisa. Tumegundua yule hakuwa mpelelezi. Yeah. Tunaelewana?
Ndio nakuelewa.
Yule alikuwa ni afisa mifugo. Hakuwa mpelelezi. Njaa yake tu ndo imemfanya haje kufanya kazi ya upelelezi. Ndo maana kahambulia kifo.
Sikiliza mkuu. Hii swala kama wewe unachemka, sawa? Tuachie swala sio wenyewe tutaliweza hili swala. Maana kama wewe una float sasa hivi. Au sisi tuwasaka kwa sababu tuwezi kuharibiwa watoto zetu, kuuliwa watoto zetu hapa.
Wewe kijana wewe. Wewe unalibananga baraza. Wewe ushaona wenzio wanatundikwa kwenye miti kama nyama mabuchani. Wewe unakuja kuingilia shughuli za majini, shughuli za machifu. Una bunduki wewe?
Hatuna.
Una mshale wewe?
Mishale ipo.
Una vishoka.
Wewe una uchawi.
Hatuna.
Utafeli. Naomba mnisikilize vizuri.
Ndio maana
Tunakusikiliza.
Sawa.
tumekuja hapa.
Ndio maana mimi nikapewa uongozi wa kukabidhiwa mizimu hapa kijijini kote. Yeah, tunaelewana?
Tunakuelewa.
Eh? Wakati mmenihata pale, mwili nilikuwa nasikia unasisimka kabisa, unasisimka. Nikaangalia juu hivi. Nyinyi mmenionyesha kitu kidogo sana. Yeah? Mmenionyesha kitu kidogo sana. Lakini mimi nimeona bonge la jini.
Eh?
Yeah? Bonge la jini
Linatoka wapi sasa?
linashuka kwa ajili ya kuwatafuna nyinyi. Nikatumia mbinu kama hatriki ya mimi kukimbia, likawa linanikimbiza. Ndio maana nikakimbilia hapa karibia na mizimu chini. Hata mlivyonikuta huku ni kwa sababu nilijua linakuja jingine.
Mbona sisi hatukuliona?
Sasa ndani umevaa nini?
Hamjapewa kipao cha kuona mashetani. Mmenielewa? Mambo haya ni ya kiserikali yakiwa yamechanganyikana na kimizimu mizimu. Naombeni nikafikirie, nitaambia jinsi gani naweza kufanya, sawa?
Sawa sawa.
Fanyeni mpango muende ndani, nasikia majini yananiita ndani. Haiwezekani. Nendeni. Nendeni kwenu, mengine mmekuja na mikosi, nendeni kwenu. Kijiji kitanishinda.
Msalaba unampiga msalaba.
Wanajeshi hoye!
Oye!
Tupo tayari kwenda msituni?
Ndio.
Tupo tayari kupambana na watu?
Ndio tayari.
Mkombo! Mkombozi! Mkombozi!
Move.
Mkweli tutafika salama. Mkombozi sijui kama
Hey you. Stop there. Mtoto kama huyu, huu sio muda wa kuwa maeneo kama haya ya hatari. Anapaswa akamsaidia mama yake kazi za nyumbani, ikiwemo kuosha vyombo, kufua nguo, alikadhalika na kupika.
Basi naende kwake.
Swadakta, kijana wangu, mwanangu, msafara wa mamba kenge kama wewe hautakikani. Umri wako ni mdogo sana, subiri ukue utayaona. Sio magorofa ila balaa la kijiji. Naomba urudi nyumbani kabla sijakutatarisha makofi kwenye mashavu yako.
Natoke! Weka mbata.
Unamung'unya mavi.
Jina la Bwana. Amani milele. Jina la Bwana. Amani milele. Jina la Bwana. Amani milele. Jina la Bwana. Amani milele.
Oh, timsalie mtume! Timsalie mtume! Mbele yake! Mbele yake!
Nyuma yetu!
Mbele yake!
Nyuma yetu!
Mbele yake!
Nyuma yetu!
Mbele yake!
Nyuma yetu!
Mbele yake!
Jina la Bwana! Jina la Bwana! Jina la Bwana!
Mbele yake!
Nyuma yetu!
Mbele yake!
Nyuma yetu!
Mbele yake!
Nyuma yetu!
Mbele yake!
Nyuma yetu!
Naenda kufa mimi. Mbele yake! Mbele yake! Wamenigomea. Mbele yake! Mbele yake!
Nakufa.
Tulia Tulia.
nakufa kule. Nisaidie kaka. Nisaidie.
Nini?
Nakufa. Unataka niue kaka. Nakufa sasa. Niue kaka.
Unakimbiza watu.
Taratibu bwana. Taratibu. Kwa nini tushikihane vitu? Eh? Kwa nini tushikihane vitu kama unaenda kuchinja kuku? Eh? Wewe si Hansi wewe. Mtoto wa mzee Jengua halafu unaninyemelea hivi. Yeah. Ina maana haunifahamu. Haunijui. Taratibu bwana. Sawa. Wewe ni mtoto wa kiume, kama unataka mapambano, ya nini ushike kisu? Weka kisu chini. Tionyeshane michezo huru. Kwenda koma wewe. Samahani kwa haya yaliyokukuta. Rahama. Yeah. Umde. Una matatizo gani? Naongea na wewe. Ah, yeah. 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 Kuna usalama hapa. Hata mimi nakimbizwa kama wewe. Eh? Haraka. Yeah. Nyanyuka. Nyanyuka. Umeataka mwenyewe. Tena hata hana upumbavu hapa. Unaminyaminya nyanya halafu unachagua bilinganya. Tutakutana kwenye adhabu huko mbinguni.
Yesu wangu, Jesus Christ, Yerusalemu.
Juta mimi Yesu. Yesu nakutegemea mimi. Oh Mungu, nisaidie mimi jamani. Yesu, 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 Yesu.